Na hawana formula ya kubadilisha maisha yenu. Hawana formula, hawana formula. Na ndio sababu wakiambiwa ukweli wanageuza hoja, wanaipeleka kwenye UDINI. Ndugu zangu, msiingie kwenye mkenge, narudia tena, mkajadili siasa za nchi hii kwa kutumia dini, mtaikatakata nchi. Hakuna kitu kina nguvu ya kuharibu kama imani ya dini. Na sisi mnawaonya, huu upumbavu mnao. Msimchukie Samia kwa sababu anatoka Zanzibar. Samia ni kama Mchaga, Samia ni kama Msukuma, Samia ni kama Mnyamwezi. Wachukieni kwa matendo yao, wachukieni kwa matendo yao. Hao watu wameharibu nchi, wachukieni kwa uwizi wa uchaguzi waliofanya. Wezi hawa waliiba serikali ya mitaa yote, wakaiba wabunge wote, wamo wenyewe. Waangalie mijadala yao, unaumia. Uone mwananchi akitetewa. Spika wa bunge anasimama anasema, ukipinga hoja ya serikali unaweza ukaondolewa. Spika wa bunge, kazi ya spika ni kusimamia bunge lisimamie serikali. Kule hakuna wabunge, kule hakuna wabunge. Ulikuwa sisi, alikuwa akitajwa Lema, watu wanaingia vibration kwa sababu kuna mwanaume kasimama. Wamebaki wenyewe ni kupigana pigana tu. Mimi nawaona hapa, sema kwa sababu ni watu wadogo wadogo wa shamba, siwezi kuwa eti akipigana nasema no, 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 no. Hawa tutaanza operation moja, tutawafuta kabisa. Na hakikishia tutarudisha heshima ya kanda yetu kwa nguvu sana. Ombi langu tena, naona na ndio sababu natoa ili uangalizi. Naona umasikini wenu hautasaidiwa na mtu wa dini yenu. Umasikini yenu utasaidiwa na maarifa za chama cha siasa katika kufanya kazi. CCM wakati Lyatonga anapata nguvu, CUF inapata nguvu. Maita Muislamu IGP akakamata mapanga feki bandarini, wakasema yale mapanga ni ya CUF, wameleta kwa ajili ya Waislamu kuja kuua Wakristo. Uongo. Wakristo mkarudi nyuma, mkaita CUF CUF cha magaidi, chama cha magaidi. Karudi nyuma. CUF ikapoteza nguvu bara, ikabaki na nguvu kusini kidogo, na wakaona watumie laini ile kujijenga. CUF imekufa. Wakati huo baba yake Januari Makamba Muislamu anapita makanisani anawaambia Wakristo CUF chama cha Waislamu, alafu aendi kwenye dini yake CUF. Sikilize, sikilize, CUF ikafa. Makamba akawa anapita anaongea na mistari ya Biblia kanisani, anasoma mistari ya Biblia, anawaambia Wakristo, yahe chama hicho cha Waislamu yahe watawakata mapanga. Mkakubali Wakristo, mkajiacha CUF. Chadema ikaanza kupata nguvu. Nape Mkristo anawaambia Waislamu Chadema chama cha Wakristo. Yaani Nape aendi kwenye chama chake cha Kikristo, anawaambia nini? Yahe msiende huko, chama cha Wakristo. Mkristo aendi kwenye chama chake. Waislamu nyie mkaanza kuwa mnatuona sisi ni chama cha dini, mkatuacha. Uongo? Mungu sio Asumani. Ikatokea sasa rais Mkristo Lowassa, rais Mkristo CCM Magufuli, wakawa hawawezi kusema UDINI, wakaenda kwenye level ya madhehebu. Lowassa Mlutherani, mlisikia mkusikia?
Mlisikia mkusikia? Wakaenda wakaanza kuongea Uluteri na Ukatoliki. Ngoma ikawa ngumu, tunafanyaje? Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki, ukanda nyie kaskazini msubi. Hamkuwasikia upumbavu hawa? Wakaanza kuongea, sasa tunafanyaje? Magufuli akaenda kusini, akaenda Pemba, akaenda kila mahali. Asikiza, wana wa kaskazini lazima wasubiri sana, kwa sababu kura walishafanikiwaga sana. Sasa hivi maendeleo lazima tupeleke sehemu zingine. CCM hoye! Akawadanganya watu kwa kutumia ukanda. Wasukuma kanda ya Ziwa wakawa wanafanya maamuzi ya kuangalia kabila ya mtu, CCM wanafanya. Ikawa nchi hii hadi unataka kubadilisha dini. Mimi nitaka kubadilisha jina niite God bless Lema Masanja, kwa sababu mambo yalikuwa magumu kama wewe sio nani, sio Msukuma. Uongo? Wasukuma wakaingia kwenye mkenge huo. Mimi naitwa Humphrey, sisi kwetu Mwanza. Wanasikia raha kujitambulisha kwa ukabila. Sasa wapi propaganda za dini zinatoka? Wanaangalia uchaguzi unaokuja, wanatafuta kitu kinaitwa Muslim pocket, mfuko kwa dini ya Kiislamu. Hizi propaganda za UDINI wanatengeneza makusudi, na yuko kijana mmoja mpuzi anataka kubadili dini awe Mkristo. Na mimi nakuonya, babako amekuonya na mimi nakuonya. Umesikiaje Lema? Mimi niko chumbani kwenu kila mlipo. Kuna kijana mmoja kwa sababu ya ndoto ya urais anasema, unajua kama Samia akienda akapiga tena, kwa mfano utaratibu wetu ni baada ya Mkristo Muislamu, sasa hadi mimi waje wanifikie itakuwa ngumu. Usibadili dini kwa sababu ya siasa. Dini ni imani inayofungua mlango wa mbingu. Acha upumbavu, unajijua, unajijua. Na nimekugusa, ukilipuka talipuka zaidi. Hii sikutaji jina, ila wasio mjini mmeshamuelewa, sio? Huyo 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 huyo. Chamjue. Sasa Arusha nini tufanye? Peoples, haya maisha yetu tunaoishi, ndugu zangu, niliwaambia kabisa kilichonirudisha hapa ni wito wa kupigania nchi yangu. Wito sio kingine, wito. Wito ndio kimenirudisha nchi hii, na toka nimerudi nimekuwa barabarani. Ninafurahi kuishi maisha haya kwa sababu naishi maisha ya watu wengine ambayo yana thawabu sana kwa Mwenyezi Mungu. Msikubali kuishi hivi. Msikubali huu masikini. Msikubali haya mambo. Nani ameongelea kuhusu polisi? Ndugu zangu, mimi kama umenisoma nimegeuka hata kuhukumu polisi. Yule ananirekodi pale kwa mwezi haendi nyumbani 300,000. Haendi nayo.